Naona huyo mtoto anaingia katika TikTok live, anadanganyana live, anasema anaendelea vizuri. Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni? Mnaona Sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona Sky ni kuenda, anaenda kuharibika, lakini still watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Watu watafurahia wakisikia mtoto wangu amezaa ama destiny yake imeharibika. Na niko hapa na niko na uwezo wa kuongea. Social media wameongea, mimi sitanyamaza tena. Wanirudishie watoto wangu wote wawili. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Wakati ninaenda huko Gituamba, ninaona watoto wananililia wakiniambia, "Pastor, nipatie school fees." Na mimi niko na wangu wako kwa nyumba hawana school fees. Na si kwamba mimi sina pesa, ni yule mwanaume amewashika hajalipa school fees. Walilipiwa school fees. Na wale wanaona kama naongea uongo, wale wanaona kama naongea uongo, waende hiyo shule inaitwa Wood Creek, Wood Creek International School, waulize kama watoto walikuwa wamefukuzwa. Watoto wamefukuzwa 3 weeks, wamekaa kwa nyumba baada ya social media kupiga kelele, baada ya msichana mmoja ako UK anaitwa Shiro Stewart alipoanza kupiga kelele, maana mimi sikuwa nataka kuongea, alipoanza kupiga kelele, hawa watoto wakalipiwa shule na serikali. Deputy President wa Kenya ndiye alilipa 400,000. Mimi sitaki kulipiwa school fees, nataka watoto wangu, nitajilipia school fees. Kama
Hey, Kanyari sasa ameona kitamramba. Kampeni imekaribia ndiye anaanza kuitisha watoto. Aonekane amequalify to be a leader. Let's read the comments. Trust your instincts. Kanyari is right. Huyo ni Eve Adams. Mwingine akasema Aki, he is talking sense. Yes, ni kutalk sense, aendee watoto wake. Kwani kuzaa means destiny imeharibika? He, huyo naye atauliza aje? We, nakwambia raundi hii Kanyari ameambiwa aongeangi, na ni ukweli Kanyari aongeangi, amenyamazia tu. Kwani kuzaa means destiny imeharibika? Mwingine akauliza kumbe yule mama alikuwa anaongea ukweli. E, yule mama ni Shiro wa Auckland. Huyo mama anaongeanga ukweli. Zingine zikuangi ni jaba, anaongeanga ukweli. Huu msee ni wale watu washughulikangi na watu wao na nyumba zao, lakini ukimwona huko nje, hey, ni kambaba kazuri sana. Mwingine akasema as a parent ako na point but kuleta online is just weird. Hey, yeah, well, I can really feel for Kanyari's pain as a parent. Huyo ni mwingine amesema.
Ni nyamaze? Eti nyamaza utapoteza kiti ya Kasarani. Kiti gani ya Kasarani mbele ya watoto wangu? Nipatie watoto wangu kwanza. Mambo ya kiti ya Kasarani tutaongea baadaye. Kwanza watoto. Nasikia mpaka uchungu katika I'm feeling mpaka nasikia kulia katika nimeenda kotini mara tatu. Naenda kotini mara tatu. Kuna waheshimiwa mahali wanazuia hawa watoto kutoka huko. Wanawazuia. Niko na uwezo ya kwenda kuwachukua by force, lakini sijataka kwenda by force. Tafadhali wacha kusema utanilelea watoto na uko na watoto wako. Mimi ni baba na niko na uwezo ya kulea watoto wangu.
We, Kanyari amewaka kuwaka, amechemka kuchemka, ni Father's Day, amejua. Ebu niende nikaonyeshe watu mimi ni baba. Kanyari ameona kutaharibika. Sasa anataka kiti ya MP na amejua atadaishwa vitu mingi sana. First of all, are you a family man? Huyu amesikika all over, watoto wake wako, stori zake zimejulikana huku kote. Sasa kuna vile anaweza hata kosa hiyo kiti cha MP, acha hivyo anasema hapo ati kiti cha MP baadaye. Wa kwanza ni watoto wake. Watoto wake ndio wakuje wavae makucha hadi aseme ati watashika hadi mimba. Anakuanga wapi? Kwa hivyo ni baba mwenye hata angaliangi watoto. Na imagine ako tu hii Nairobi na watoto wako hii Nairobi. Hashughulikangi.
Na alafu hao ni ile sampuli wanakuja kujiroroa kujiroroa vile wanaambiwa na watu. Imagine ukiambiwa na watu ati unanyamaza. Unangoja mpaka unaambiwa na watu unanyamaza. Si take action mapema mapema. Eh? Ah, ati ameenda kwa koti sijui mara ngapi, mara ngapi anataka watoto, apatiwe watoto. Hadi anasema ati watoto walikuwa wamekaa nyumbani wajalipiwa school fees. Ai, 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 ai. Wanakaa nyumbani, si anafaa kuwa basi akiwa analipa mapema mapema na anajiweza. Kanyari ni character. Kanyari ni eh? Guys, hii mambo imechemka. Mambo imechemka raundi hii. Raundi hii ni kuchemka kuchemka. Sasa unasikia vile ana argue ati hatalipa school fees mpaka watoto watoke huko waende kwa nyumba ile alinunua ya 90 million. Ile iko Runda. Sasa hiyo ni kufanya ni sasa unaona watoto wanaumia. Huyu baba yake anajipenda. Hmm? Sasa ati alisema hatalipa na anajua, si ati ajui bei nini school fees ni how much? It is 500,000 per term. Anajua. Sasa anataka tu watoto wateseke tu hapo, sasa wapoteze masomo kwa sababu ati wako na Tash. Eh? Ati analalamika Sky ameambiwa adanganye live. Ati wako sawa. Eh? Wako sawa. Hata akiambiwa wako sawa na wewe ushughuliki kama hiyo shule ungeenda tu na ulipe hata kama bado hawajaenda kwa hiyo nyumba. You could have gone and paid the school fees. Si mambo ya kusema ati sitalipa. Sasa anatumia kifua. Ati hatalipa juu watoto hawajaenda kukaa kwa hiyo nyumba. Hey, ukoria. Hey, hey. Oh my God. We, mbaba. Ah, ah. Kitu inashangaza sana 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 sana. Ati anashtuka mtoto amewekwa makucha. Wamekaa nyumbani 3 good weeks. Nini ingine una expect? Eh? Wewe aendangi kuangalia hawa watoto na ako Nairobi hii. Can you imagine? Sasa ati sasa anavura. Anakasirikia mwanaume mwingine sasa. Of which amemlelea watoto hiyo miaka yote. Alafu sasa anaanza kumkasirikia ati sijui oh, unadanganya mtoto akuje hapa online TikTok adanganya ako sawa. Eh? Wewe unafaa kuwa, in fact unafaa kuwa ukiendanga kuona hawa watoto every weekend. Hmm? Huyu baba ni wale wale nimewaambia. Wale wale wale. Wale huku nje anaonekana ni mzuri sana lakini ikifika kwake mashida tupu. Kusumbua tu, kusumbua. Mbona watoto wanakatalia huko kwa Tash? Huyu baba ni sumbua huyu. Maybe hata hizo siku walikaa na yeye hizo walimsoma soma akaona Baba, Mi nataka Tash, nataka kukaa kwa Tash. You never know. Huyu. Hai. Mtaona tu, ngoja tu. Tuongee.